Habari za michezo za kimataifa. Habari kuu ni nyota kimataifa wa Gabon Pierre Emerick Aubameyang amekuwa miongoni mwa wachezaji 24 walioteuliwa kuwania tuzo ya mchezaji wa mpira wa miguu ulimwenguni kwa upande wa wanaume. Mwanamichezo mshambuliaji huyo wa klabu ya Borussia Dortmund aliibuka mfungaji bora katika ligi kuu nchini Ujerumani akiwa amepachika magoli 31. Mwanamichezo mwingine kutoka Afrika alitajwa kuwa msimu huu ni kocha timu ya taifa Nigeria ya wanawake Florence Omagbemi aliyetajwa kuwania tuzo ya kocha bora wa timu ya wanawake na akiwa na sifa ya kuiongoza timu hiyo iliyotoa ubingwa wa Afrika kwa mwaka jana. Kilele cha utoaji wa tuzo hiyo kwa washindi itakuwa ni Oktoba 23 mwaka huu jijini London kule nchini Uingereza, wakati mnyama Simba kileo Kabanako pia na Yanga kwa huku Tanzania katika hayo maeneo. Mshambuliaji wa Chelsea Diego Costa ameandika waraka mmoja akidai kuwa hana mpango wa kurejea nchini Uingereza isipokuwa anasubiri kuwa mchezaji huru ili akajiunga na klabu yake zamani Atletico Madrid ya Hispania. Wajuzi wa masuala ya mpira wanabashiri kwa huenda mvutano uliozuka baada ya kocha wake Antonio Conte kumtumia ujumbe mfupi wa simu ya mkononi mwezi Juni mwaka huu kuwa hatakuwa katika mipango yake ya misimu inayofuata. Ndilo pekee pia pengine limezaa yote haya. Mwaka 2014 Diego Costa alisaini mkataba miaka 5 kujiunga na Chelsea akitokea pale Atletico Madrid. Hatimaye klabu ya Barcelona imekamilisha zoezi la uhamisho wa mchezaji wa zamani wa Tottenham Hotspur na Guangzhou Evergrande ya China Jose Paulo Bezerra maarufu kama Paulinho kwa dau la pauni milioni 36.4. Paulinho anakuwa mchezaji wa kwanza kusainiwa Barcelona tangu kuondoka kwa Neymar aliyetimkia PSG. Kinachoonekana kama ni pigo jingine pia kwa kocha Ernesto Valverde wa Barcelona baada ya ile la kwanza la kuondokewa na Neymar. Ripoti ya madaktari inaeleza kuwa nyota mwingine wa klabu hiyo Luis Suarez anatazamika kukaa nje ya uwanja kwa kipindi kisichopungua mwezi mmoja kutokana na majeruhi ya goti aliyopata katika mechi dhidi ya Real Madrid. Tafsiri yake ni kwamba atakosa mechi ya kwanza za ligi hiyo ambayo pia timu yake itacheza dhidi ya Real Betis, Alaves na ikibidi Espanyol, lakini pia akiwa pia katika hatihati ya kukosa mchezo wa nne dhidi ya Getafe. Habari za michezo na burudani za Tiananga punde tutarejea kwa